Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wabunge 19 wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamesema watabaki kuwa wanachama wa hiari wa chama hicho hadi hapo watakapomaliza mchakato wa ndani wa kumaliza matatizo ndani ya chama hicho. Akiongea kwa niaba ya wabunge wenzake 18 jijini Dar es Salaam, Halima Mdee amesema watafuata hatua zote za kikatiba za chama hicho baada ya kupokea barua ya maamuzi yaliyofanywa kamati kuu ya chama hicho ya kuvuliwa wanachama.
Sisi tutakuwa wanachama wa hiari kwa mantiki ya kwamba yani sisi na Chadema yani ni damu damu hiyo. Kwa hiyo tutafanya taratibu za ndani ya chama za kikatiba. Mamlaka ya rufaa inakuwa ni ngazi ya juu ya kile kikao kilichofanya maamuzi. Kwa lugha nyingine, mamlaka ya rufaa ya kikao cha kamati kuu ni baraza kuu. Jana jioni, na huwezi kwenda kukata rufaa sababu sawa, rufaa unatakiwa ukate ndani ya siku 30, lakini siku 30 zinaanzia pale ambapo umeshapewa taarifa ya uamuzi wa adhabu na taarifa za msingi. Kwa mantiki ya kwamba unapewa sasa taarifa rasmi ya maandishi kwamba umevuliwa wanachama na kupewa zile proceedings za kupelekea kuvuliwa wanachama ili kukuwezesha wewe ukikata rufaa ukate rufaa kujua misingi ya rufaa ni kitu gani.
Novemba 27 mwaka huu, Chadema kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo iliwavua wanachama na nafasi mbalimbali za uongozi wanachama 19 walapishwa jijini Dodoma kuwa wabunge wa viti maalum kwa madai ya kukiuka kanuni na taratibu za chama hicho.
Mheshimiwa Pareso yuko njiani anakuja kwa sababu ametoka safari toka Arusha, lakini Mheshimiwa Kunti yeye anaumwa kwa ameshindwa kufika. Kwa naamini Mheshimiwa Pareso atatu join. Lakini vile vile katika kundi hili la wanawake 19, 15 kati yao waligombea kwenye majimbo na walifanya vizuri sana. Na kama uchaguzi usingekuwa na sintofahamu nyingi, ninaweza nikasema kama ambavyo ilivyokuwa kwangu jimbo la Kawe, wanawake hawa 15 wote wangeenda mjengoni kuwakilisha majimbo ambayo waliyagombea. Lakini niseme tu kwamba nimekuja leo kuzungumza na nyie kwa sababu moja kubwa. Niliamua kukaa kimya, lakini unajua vile vile ukikaa kimya unawapa nafasi vile vile watu wengine wanaongea, wanatengeneza uongo mwingi. Sasa na uongo na wenyewe ukizidi kuwa mwingi unaonekana ni ukweli. Kwa hiyo imenilazimu nije nizungumze kwa nia ya kutuliza haya mambo, kwa sababu sio makubwa kama hivyo ambavyo yanataka yawe. Mimi ni mwanachadema na nimekuwa mwanachadema kwa miaka zaidi ya 16 ama 16 I can say. Na kwangu mimi, ukiacha wazazi wangu, familia yangu mimi ya pili ni Chadema. Na katika muktadha huu, maana watu wengi wanasema Halima hakuja kuunga juhudi sijui, si ndio? Katika muktadha huu, pamoja na kwamba mimi na wenzangu tumechukuliwa hatua za kinidhamu na viongozi wetu kwa mantiki ya kwamba kikao chetu cha kamati kuu, niwahakikishie tu mimi pamoja na timu yangu tutabaki kuwa wanachadema kindaki ndaki. Nataka hilo niliweke wazi.
Mimi sina dhamira ya kuondoka Chadema. Wenzangu naambiwa usisemee nafsi ya mtu, lakini kwa historia yao ndani ya chama hapa sidhani kama kuna mtu ambaye ana pungufu ya miaka 5 ndani ya chama. Kuna miaka 5, wengine wana miaka 10, wengine tuna miaka 16, wengine wana miaka 30. Kwa kila mmoja hapa ameijenga Chadema, amesaidia kuijenga Chadema kwa jasho na damu yake. Kwa pamoja na changamoto ambazo tunapitia, maana hii wiki moja ilikuwa wiki ya makashikashi kweli kweli, lakini pamoja na changamoto ambazo tunapitia, niwahakikishie wanachadema nchi nzima, nchi nzima, Halima mnayemfahamu miaka yote ndo Halima yule yule, na uaminifu wake kwa chama chetu utabaki vile vile. Na ninaamini nikisema Halima, maana yake na timu yangu hapa ya viongozi, imani yao ni hiyo hiyo. Na nasema haya kwa sababu kumekuwa na maneno mengi. Kuna watu wanasema Halima amenunuliwa, amepata mpunga mrefu. Niseme hivi, mimi Halima Mdee sijawahi kununuliwa, sitanunuliwa, sitarajii kununuliwa. Watu waliofanya kazi na mimi, iwe kwenye chama kwa miaka 16, iwe bungeni kwa miaka 15, wanajua ukiambiwa taja watu watatu ambao rushwa kwao ni mwiko, inawezekana Halima nikawa namba moja afu nikawa na wengine ambao wananifanania hivyo. Kwa mimi sina thamani ya kipande cha fedha. Kazi zangu zote nimekuwa nikifanya kwa uaminifu na kwa mapenzi toka moyoni, sina maigizo. Maana si unajua sasa hivi anasema Mdee na wenzake, maana mimi ndo napigwa mawe kweli kweli. Kwa maana yake ninaposema Mdee, maana ndo naonekana ndio kiongozi katika hili, na lazima nikubali responsibility hiyo. Unajua unapokuwa kiongozi unapigwa yote, mengine ya kweli, mengine ya uongo, nabeba kwa niaba ya wenzio, lakini hiyo ndio mzigo wa kuwa kiongozi. Kwa niwahakikishia wanachadema kwamba wanaosema nimenunuliwa, sababu uzuri ni kwamba fedha ukipewa huwa haina siri. Yaani kama nimepewa bilioni 1 ama milioni 200 haina siri. Ama itakuwa kwenye akaunti ama itakuwa nyumbani, labda nimebeba kwenye zile sandarusi, haina siri. Na kwa kuwa haina siri, walionipa watasema kama hapa ninakana kwamba hajafanyaje, hajanipa. Watasema Halima tulikupa siku fulani ukafanya so and so and so. Watasema. Sasa mimi nasema hapa hakuna yeyote aliyepewa hela, na kama kuna mambo yoyote yaliyotokea yalikuwa na dhamira nzuri kabisa ya kujenga taasisi imara, kustrengthen baraza la wanawake na kustrengthen siasa za wanawake na ushiriki wa wanawake katika siasa za nchi hii. Kwa nitoe uhakikisho kabisa kwamba hakuna yeyote aliyelipwa. Jamani, mimi ni muhanga jamani wa siasa za nchi hii, muhanga kweli kweli. Na tunapozungumza nina makesi mengine yamebaki. Tunapozungumza juzi tumetoka kwenye uchaguzi mkuu. Mimi kati ya wagombea wengi, ni bahati mbaya tu internet yalizimwa. Mimi kati ya wagombea wengi ndio nilikuwa wa kwanza kwenda kwenye vituo asubuhi kuonyesha namna gani uchaguzi umekuwa rigged. Kwa nitakuwa mwenda wazimu. Jana nimeonyesha uchaguzi ulivyoenda, alafu leo ninapokea mpunga. So what? Kwa ninadhani kwamba ni muhimu haya yasemwe ili Watu wengine wasije wakachukulia hizi changamoto zinazotokea kama sehemu ya kutaka kukivuruga chama, kuvuruga taasisi yetu, kuchanganya wanachama na kadhalika. Na asubuhi niliamka nikiwa na mamangu nyumbani. Nikamwambia mama, nipe neno. Akaniambia kasome Zaburi ya 35. Kwa naomba na nyie msome Zaburi ya ngapi? 35 mkirudi huko kwenu. Hiyo Zaburi itawapa mambo mengi sana. Kwa najua kuna watu wanavizia. Yani Halima ndio wakati wake huu. Sasa mimi nasema kwa mimi moyo wangu umenyoka na moyo wangu ni mweupe, anayefikiria ni wakati wangu sio kufanyeje, imekula kwake big time. Lakini pili, tumekuwa tukidanganya danganya, unasikia care alert. Leo nimeamka asubuhi niko zangu Mbweni huko na wazazi wangu. Nasoma kajitu kamoja ambako sikajui ni kanani by the way. Sijui kama mwe kumtafutia au kutafuta hata mwanachama mmoja Chadema, maana siku hizi ndio anakuwa source wa taarifa Chadema, sema wamefungiwa magorofa sio wapi, sio Masaki sio. Unajua nikamsoma nikaona huyu dogo ama kubwa ama sijui ni mtu aina gani. Inawezekana naye analipwa na watu kuvuruga vichwa vya wanachama wa Chadema ili tugongane. Sasa Chadema anajua anawasaidia, anapa information, kumbe anaweza kaa na kamoja kana ukweli, lakini vile 99 vyote ni uongo. Kwa hiyo tunavuruga kichwa, tunavurugana, maisha yanakuwa hayaendelei. Sisi wote hapa kila mtu ametoka kwake hapa. Kila mtu ametoka kwake. Hatujai kupata ulinzi sio tu wa usalama wa taifa, hata wa mgambo. Sio kama mnaelewa vizuri eh? Kwa hiyo hakuna ulinzi wowote. Sisi tunalindwa na Mungu. Kwa ninashauri sana huyo mtu uko ajue kwamba atasubiri sana kama anaweza kanichonganisha na chama changu. Atasubiri sana kama anadhani anaweza kanichonganisha na wanachama na taifa kwa ujumla. Nimesema niliweke hili ili tuwe makini na tahadhari kwa kila jambo ambalo tunaletewa, kwa sababu linatengeneza mgogoro baada ya kutuunganisha pamoja. Nikija kwenye msuli wa mambo sasa, huu ulikuwa tu ni utangulizi. Kwanza niseme hivi, tuliitwa kuhudhuria kamati kuu tarehe 25. Mimi binafsi nipata barua saa 10 kasorobo jioni. Nipata barua kwa njia ya simu, na naamini na Mheshimiwa Matiko nadhani ya kupata, lakini wengine kila mtu alipata kwa muda wake yeye. Lakini wote kwa wote ni kwamba tulipata tarehe 25. Tukitakiwa kuhudhuria kikao cha kamati kuu tarehe 27 saa 2 asubuhi. Kutokana na sintofahamu iliyojitokeza tarehe 26 mwezi wa 11 tulimwandikia barua katibu mkuu tukimwomba asogeze kikao mbele japo kwa wiki moja, na tulifanya hivyo. Mosi, utaratibu wetu wa kikatiba wa kawaida unasema mtu anatakiwa kujulishwa makosa yake kwa maandishi na kutakiwa kutoa majibu katika muda usiopungua wiki 2, apewe nafasi ya kujitetea mbele ya kikao kinachohusika, na baada ya kusikilizwa na kujitetea uamuzi utatoka baada ya wiki 2.